Yes, niko na Brianna, halafu unaniuliza Kajala, moja kati ya verse poa ambayo ili sound kupitia ngoma ambayo Harmonize alishirikishwa. Nadhani ni Utamu remix ya Mabantu hiyo hapo eh. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu pia baada ya Kajala na Harmonize kurudiana ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa dada yetu Brianna. Hivi ni kweli Brianna ndo imekuwa hivyo, yani kwamba hajali kabisa eti ile kizungu zaidi? Nyie mnaitaga uzungu eh? Uzungu pia kuna time huwa unamfanya mtu anapitia kwenye hard time kama ambavyo tumeona kwa ndugu yetu Brianna. Tulikuwa tunatafuta namna ambavyo Brianna anaendelea mpaka sasa hivi baada ya hizi story ambazo zipo kwamba penzi la ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala limerudi, and na haya ndo majibu ambayo tumekutana nayo kwa siku hii ya leo. Lakini Brianna mwenyewe hajataka kuficha kwa sababu amini ya kwamba mtazamaji, mapenzi bwana yako na nguvu yake kubwa tu, na haya ndiyo yanaweza yakahamisha hata mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama tu wawili wataamua kupendana ile kiukweli ukweli. Sasa najua pia watu wengi mko mnatamani kuona Brianna yuko kwenye situation gani na vitu kama hizo hapo, lakini fahamu mpaka sasa hivi kinachotokea ni kwamba kwanza Brianna yupo kwenye hali ya ulevi wa kupindukia, sijui unanielewa eh? Yani si vibe tena wala si kupati tena. Na juzi kati nakumbuka pia Brianna alitupostia video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa pande za Rwanda. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kudhurura kidogo na kutalii na vitu kama hizo hapo. Lakini pia nikukumbusha kwamba Brianna bwana, Harmonize aliwahi kumfanyia kitu hiki, mimi naita kitu cha kikatili, kwa sababu hata kama yeye anachukulia ni situation ya kawaida, lakini kwangu mimi naona kama Hamo ilikuwa inahitaji moyo kidogo kwa dada yetu Brianna. Isbera pia nafikiri kwa vile ambavyo waliachana imesaidia kidogo. Harmonize anasema amewahi kumwambia Brianna kwamba mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano waliachana lakini hawakugombana. Sijui unanielewa, yani waliachana, hapa alikuwa anamzungumzia Kajala sasa kwamba hivyo yani tuliachana but hatukugombana na kiukweli bado tunapendana. Hii kauli ambayo kuizungumza Jeshi mwenyewe. Nafikiri mapenzi ya Harmonize kwa Kajala bwana yamekuwa ni unlimited kabisa. Yani sijui ni yahitaji ya mapenzi bwana. Sasa alitujibu pia kwamba Kajala Brianna yes, alikuja akakaa naye na akamwelekeza pia kuna time kwamba bwana, mimi ni 1 2 3 inabidi nirudi kwetu, na alimconvince pia Harmonize kwamba kama anampenda na anahitaji waendelee kuishi wote, basi Harmonize aende kwao huko akaishi naye. So Hamo pia aliona hata kama nakupenda mama, ustaa wote nilionao Tanzania nimeupambania miaka yote, niende nitoke kweli niende kwenu huko huko, mimi sinaenda kuwa underground kabisa huko, naanza muziki upya, nitaweza kweli kuimba hizo lugha zenu? Sawa bwana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya story pia ambayo amewahi kuirushia na sisi Harmonize, sababu chache tu ambazo nimekupa zilizowahi kupelekea wao kuachana. Kwa hiyo kuachana kwao pia yeye na Brianna haikuwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu akawa kama anataka kuonyesha umafia hivi, especially Brianna. Brianna yeye alikuwa anataka kuonyesha ame move on, hafikirii tena, hamfikirii Harmonize na ameamua kuendelea na maisha yake. That's why pia tulikuwa tunaona battle inaendelea. Lakini kama ambavyo unafahamu pia mapenzi ni mapenzi tu. Watu bwana, especially watu ambao wamewahi kulala kitanda kimoja, eti kwamba imefikia time sasa ndio Brianna ame move on kiivo, yani hafikirii kabisa kwamba anaweza karudi kwa bro, ni kama tulikuwa tunaona ni utani. Kwa hiyo tumeona jana ambapo stories zilikuwa nyingi, sasa kila kitu kinaonyesha Harmonize na Kajala, kila kitu kimekuwa hadharani, imefikia sehemu mpaka mtoto ameanza kumunfollow mama na hivyo. Kwa hiyo Brianna nafikiri ameamua sasa yeye kutuonyesha hali hii hapa. Ameposti konyagi, kinywaji kikali sana hiki ambacho hata kwa mtoto wa kiume nafikiri ili uweze kukimaintain inatakiwa uwage strong bwana. Wako wataalamu wa mambo wanasemaga inatakiwa wewe umeshiba sana ndio uweze kumaintain hiki kinywaji cha konyagi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Brianna yupo kwenye situation ambazo si za kawaida. Ameposti hii konyagi na ameandika pale juu kwamba made in TZA Tanzania. Konyagi kutokea TZ ameandika hivyo yeye, alafu yuko anauchapa, imefika nusu hivi anaipiga ile pale. Sasa unafikiri mpaka atakapoimaliza Brianna hii kinywaji atakuwa kwenye situation gani? Kwa hiyo naelewa kwamba hata Brianna Hayuko kwenye situation nzuri mpaka sasa hivi, kwa sababu ni mwendo wa nyagi tu, wataalamu wanaitaga hivyo. Situation haiko poa kwa upande wake mpaka pale ambapo labda atatuliza wengi. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho huwa kinamuumiza mtu ni kuona mtu ambaye unampenda ameacha kuteseka, alafu amepata mtu ambaye yeye alikuwa anahisi huyu ndiye anamfaa kwenye mahusiano. Nafikiri Brianna alikuwa anaenjoy pale ambapo aliona Harmonize yuko peke yake, yani yuko single, but tangu amepata afadhali ya kurudiana na Kajala inamstress sana dada yetu, na maybe alikuwa anajua Harmonize huenda itafika time atarudi kwake. Sasa ni kama vitu havijaenda vile ambavyo Brianna alikuwa anategemea, au vipi? Nisizungumze sana, pia wewe una nafasi ya kudropisha hapo down maoni yako ukazungumza pia juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize pamoja na Brianna. Unaweza kumshauri pia huko ambako yuko, cause naamini Hot Chamber inamfikia popote ambapo ye yuko, so ni wewe tu kuzungumza naye, lakini pia unaweza kumpa pongezi jeshi kwa vile ambavyo amepambana, ameupiga mwingi mpaka leo kumrudisha Kajala kwenye zizi, yani ng'ombe karudishwa zizini kwake hivyo. Yani endelea kuitizama Hot Chamber, anaitwa Samba. See you next time.